Ya ndugu mtazamaji, natafuta muda huu hapa ni Koboy TV, siku nami hapa Parubumi Mapesa. Tumeona si isiwe vibaya tuje katika kiwanja huku, maana kuna mtanange mzuri sana ya kuna mechi ya vijana wa Columbus na vijana wa DAYTON. Ya huenda hapa nimepata shabiki mmoja wa DAYTON, tutapigania story moja mbili tatu. Kijana, mambo ni aje?
Ah, fresh fresh tu ni aje?
Ah, poa kabisa. Usema hapo.
Ah, kama hamna shida.
Ah, naona kabisa hapa mmefanya monyama zidi ya monyama kabisa.
Ah, fresh tu.
Naona ushindi upo kabisa.
Ah, kama kawaida yetu. Si unajua timu ndo timu baba ya hapo Ohio, hamna timu kama sisi.
Ya vipi kwanza kimchezo wa leo unajiandaa kama mtapiga bao ngapi?
Ah, kwa uwezo wetu tulikuwa tunadhani tutapiga zaidi ya 10, lakini tumekutana na uwanja uko mbovu, so kwa sasa hivi bado ni 5. Bado tupo kwenye 5 kabisa.
Kwa hiyo mnafikiri hizo bao 10 mtazieneza dakika, kwa sababu nadhani ni hivi ni kipindi cha pili hivi kama sijakosea. So mnadhani hizo nani goli 10 mtazifikisha hiki kipindi cha pili au vipi?
Sidhani kwa sababu uwanja ni mbovu. Kwa sababu sehemu ambayo tumetoka sisi ni uwanja mzuri ambao unaweza ukacheza, unasema hapo uko na mpira mguuni, but uwanja ambao tumekutana nao ni mbovu, afu timu yenyewe ambayo tunacheza nayo ni mbovu, so sidhani kama sitafika kwa sasa, kwa sababu ndio muda unaendaenda hivi.
Yeah. Yeah, hapo hapo umesema kama uwanja ni mbovu.
Yeah.
Yeah, hivi tuseme hii timu yenu imeweza kucheza katika viwanja vya namna gani?
Yani viwanja vya kawaida ambavyo vimejengwa vizuri, mfano kama vile viwanja vya private high school kama uliwahi soma, ya viwanja kama vile ndio ambavyo tunachezea vile.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, nadhani umemsikiliza mshabiki wa DAYTON. Tunasema tupigane story moja mbili tatu hapa hapa ni Koboy TV. Ya vipi kwanza? Tuseme kiufupi timu yenu yani imekakaje kwanza ni kiupande wa management vitu kama hivyo.
Tukianza management ipo vizuri, timu ipo vizuri, yani timu ni timu kubwa hapa Ohio, hamna timu zaidi ya hii hapa. Yani ukitoa hii timu au ukapata timu nyingine hapa Ohio, yani ndio timu tegemezi hapa, na ndio maana tunaonyesha ubora wetu kuanzia nyumbani hadi hapa tulipo,
Yeah. Oh, big up sana kabisa. Hata naona hata jezi zenu yani zinaonyesha nini mabingwa tu. Zinang'ang'aa.
kama kawaida yetu. Wewe unaona tunang'aa hapa, vitu vya bei bei ndio vyetu.
Yeah, vipi kwanza hivi unavyovaa hapa vinachukua kama shilingi ngapi hivi?
Ah, hii hapa siwezi nikaongea ni shilingi ngapi, maana ni vitu ambavyo nimenunua kitambo sana, tuseme miaka 2 iliyopita ndio ambayo nimenunua hizi nguo, so nimeshasahau bei yake kabisa.
Yeah. Ijapokuwa umeshasahau bei, lakini wewe mwenyewe unaweza kujua bei yako ambayo unatumia katika mavazi zako vitu kama hivi.
Ah, nasema hapa inaweza kuwa zaidi ya dola 500 vyote, zaidi ya dola 500, lakini siwezi nikajua tena ni bei gapi, bei ni, lakini ukijumuisha vyote na vyote inapita dola 500.
Dola 500 Marekani au vipi?
Yeah.
Kwa kuanzia hapa hivi hadi dola 500.
Yaani niseme kuanzia chini hadi juu, maana mwenyewe unaona sasa hii ni zaga.
Yeah, naona kabisa ni mwenyewe zidi ya mwenyewe.
Unaona suruali boro hii inatoka mall, so vitu kama hivyo.
Yeah, na vipi huenda kichwani kama umesukasukwa hivi ni?
Ah, sijasuka, nimevunua kwa sababu na nywele nyingi, ndio maana nimevalia na kofia kwa sababu bado sijatengeneza nywele kwa sasa.
Oh, vizuri sana kabisa. Hivi tuseme kwanza wewe ni mchezaji au ni shabiki?
Mimi ni mchezaji but sikuwa na practice maana nilikuwa busy na shule, lakini nimeona ni timu ya nyumbani na ni timu yangu ambayo naichezea, so kwenye game ni bora nije ni support. So unajua tena leo ni weekend, so nimepata free time kabisa.
Yeah. Hivyo enda sasa moja tafuta muda hapa, ningetamani kujua kuwa kama unacheza namba ngapi.
Mimi nachezaga namba 11 ama namba 7.
Sasa hivi gisi ulivyo hapa nje, unahisi wachezaji wenzako wapitie changamoto kuhusu ile namba yako vitu kama hivi?
Timu yetu ipo vizuri, nimesema tangu kitambo timu yetu ni timu nzuri. So unaposema timu ni nzuri, yani umeshajua hii timu fulani akipotea kuna mtu fulani atakava na sehemu yake, na ndio maana timu inaitwa timu nzuri.
Yeah.
Timu mbovu ni ile unajua huyu akienda basi. Isa hapo, yani namba zote unazoziona humu
Oh, yani ni nzuri tu.
zina cover, yani aliye nje na aliye ndani wote wamekaza, na ndio maana umeona hata sasa hivi wamechange. Baada ya kuchange wamepata goli lingine, yani imeonyesha ubora gani walio nje wapo na wandani walivyo, ndio umeona.
Sasa hivi unafikiria wewe ungekuwa ndani ya uwanja kabisa mngefunga, yani ungeingiza goli ngapi kwa unavyoona huu mtanangi wa leo?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikajua kama ningeingiza ngapi, ila ningekuwa niko ndani zile ambazo ningeingiza ndio hizo.
Yaani kama unavyojijua mimi nikikuwa ndani ya uwanja niko naweza kufunga goli tatu, ninaweza kufunga goli moja, vitu kama hivyo.
Kwa upande kwa sababu mimi nimeshasema mimi nacheza wings, so najua ningefunga goli kama mbili na assist zingekuwa nyingi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na assist sana. Yeah.
Lakini unavyoona hii timu ya Ohio Columbus, unaona kabisa ni timu inakomaa au vipi? Au bado kuna changamoto fulani fulani hivi?
Kwa upande wangu naona hii timu bado inajitafuta, yani kuanzia golini mpaka namba 11 wote ni viazi, wanahitaji practice nyingi, wanahitaji management na support nyingi kutoka kwa mashabiki zao yani.
Eh bwana, wachezaji wa Ohio Columbus, kuna ujumbe wenu hapa. Kijana kutoka DAYTON amesema kuwa hii timu ya Ohio Columbus, cha kwanza mjikaze sana na mazoezi, na cha pili mtafute management, na cha tatu mpende mpira bwana, au sio?
Kama kawa kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wote wanaofuatilia interview hii hapa na mashabiki wa DAYTON.
Mimi naweza nikasema wazidi kusapoti channel yenu, wazidi kusapoti mpira, wazidi kusapoti wapambanaji wanaopambania kuburudisha watu baada ya mpira kiisha, yani kupeleka mpira kwenye YouTube ili ambao hawajaona game waione, ya vitu kama hivyo yani.
Pamoja sana kabisa. Hivi uwanja naweza kuuliza swali moja au tufanye challenge moja tu?
Ni wewe. Mimi sina shida kabisa.
Unaweza kuongea kipi kikusikitishacho?
Mimi naweza nikajaribu, sisi mimi naweza nikaongea, but nitajaribu kwa sababu mimi sio Mswahili sana.
Jaribu basi, yeah. Yeah, jaribu basi.
Kipi kikusikitishacho?
Big up sana mwanangu. Hii hapa ni Koboy TV, ulikuwa nami hapa Parobwe Mapesa. Tulikuwa tunazidi kupiga story moja mbili tatu na kijana kutoka Ohio DAYTON. Bye bye.